Asanteni sana wapenzi watazamaji, hii ni runinga ya ThermoG TV na leo hii nimekutana na mheshimiwa the incoming MP Lang'ata constituency. Na mheshimiwa, nimekuita hapa tu kidogo sana, najua nimekusumbua, unajua sasa mheshimiwa, hapa na pale shughuli. Tumalize tu haraka haraka ndo tu nini. Watu wamekuwa wakiniuliza hii mambo na ODM bana, tunataka mheshimiwa pia aongee, mbona amenyamaza, amenyamaza mbona? Na maneno yamezungumzwa na watu tofauti tofauti tangu Raila akufe ya kwamba ODM maybe haitaendelea, mara kuna nini utengamano kwa ODM. Wewe kama Mkenya halisi na pia a leader, what can you say about this? What is your take? What is your concern?
Okay, asante sana ndugu yangu Bwana Jackson wa ThermoG TV. Mimi naitwa Isaac Kiprono Rotich, kwa majina zingine ya kimajahazi watu wananiita Game Changer ama mbunge wa raia ama MP wa raia. Sasa ningetaka kusema hivi, ODM mambo zake wanasemanga na Waswahili, miti kuu kianguka ama kianguka baharini, wana wa ndege huyumba. Naweza kuambia everybody anakuanga na kitu inaitwa interest, especially kwa politics ama kwa siasa. Kila mtu anatafuta share yake. Ningetaka niseme ya kwamba wale wa jamaa wanajaribu kupigania, kila mtu anataka kuonyesha ubabe wake, aonyeshe nani ako na nguvu kidogo. Lakini naweza kuambia hivi, chama ni kama basi yote ama gari lolote ile ambayo iko na different number plates, ingine iko na old number plate, lakini safari ni ile ile tu. Lazima tufike kwa safari moja. Wewe ukuje na tuktuk, mwingine akuje na nduthi, mwingine akuje na basi, mwingine akuje na Prado, sote tutaenda kwa safari moja, haijalishi speed ni ile ile tu. Ila tu mimi ningeomba viongozi ya wanachungwa, let's maintain peace, tukae na amani, tujenge nchi kwa pamoja, tusipomoe mahali Raila alishafikisha, tuiendeleshe kwa amani. Let's build democracy in a way Raila Amolo Odinga alituachia kwa amani, na tuendelee namna hiyo na tuchensis. Nataka tuige mfano ya our forefathers, tupiganie uhuru wetu, especially uhuru ya kukuwa joblessness. We want to fight for our independence. We don't want to depend our old generation. We want to be independent, sorry. We want to be creative. We want to produce some industries. We want to produce things in our country. Kama ni kwenda mashambani, we want to produce. Kama ni kwenda mambo ya blue economy ya offshore, lazima tujitume, tujitume ndugu zanguni. Tusiangalie siasa 24/7. Let's not follow politics like football match. Let's do something. At the end of the day, twende tuone news jioni peke yake. Tuseme wengine wamesema nini leo mchana ama asubuhi. Lakini usispend time yako ukifuata news kutoka asubuhi saa 6 na jioni na ulale uamke nayo, hapana. Kenya yetu, that is our culture. Politics imetake everything, imekuwa the cause of the day. Lakini ningewaambia tusimame na haki na tupiganie uhuru wetu. Asanteni sana, nawapenda sana wana Lang'ata.
Yeah, thank you ThermoG TV. This is Nick Morgan, MCA aspirant Nkaimurunya Ward. Sasa leo tunasema hivi, mimi kama kijana, kulingana na yale ambayo yanaendelea ODM, tunasema hivi, we have the young people who are ready to lead in ODM party. Wale wazee ambao wamekuwa pale, tunawapenda, tunawasikiza, tunawaheshimu, lakini tunasema hivi, ndani yenu tuko na wale watu ambao ni viongozi, wako tayari kuongoza, hawaogopi, wamejitolea na wako tayari kufanya kazi na Wakenya wote bila ubaguzi, bila kuangalia sura, bila kuangalia unatoka kabila gani, bila kuangalia wewe unatoka kwa umaskini ama utajiri. Tunasema hivi, the people in ODM, since Baba left you guys, since Baba left us, the Enigma left us, most of us are orphans. I urge you this, please, watu wasigombane, msikuwe na purukushani za hapa na pale, watu wakae pamoja, shikaneni kwa pamoja na mlete uongozi bora kwa watu wote. Tunasema hivi, tuko na Babu Owino, tuko na Edwin Sifuna na wengine wengi. Kwa nini msipee hao nafasi wakuwe viongozi wa ODM? Tunasema hivi kama vijana, tuko tayari kusikiza, tuko tayari kukaa, tuko tayari kufanya maelewano, lakini tunataka kusikia sauti kutoka kwa Edwin Sifuna na Babu Owino. ODM, chama ya Wakenya. Asanteni.